Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina historia kubwa katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika, hususani kwa nchi za kusini mwa Afrika ikiwemo Afrika Kusini, Zambia, Zimbabwe na Namibia. Hii ni kutokana na mchango wake kwa wapigania uhuru na wana majumui wa Afrika zama zile wakiongozwa na fikra za hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Historia hiyo ya kutukuka kwa Tanzania, nchi ya amani ya watu wakarimu waishio kwa umoja bila ubaguzi, imekumbushwa kwa hisia na Rais wa Namibia Nangalo Mbumba wakati akizungumza katika ziara yake ya kwanza Aprili 25 mwaka huu alipoitembelea kampuni ya Mabibo Bia, waagizaji halali na wasambazaji wa bia za Windhoek hapa nchini. Katika salamu zake, Rais Mbumba alijivunia kumtaja baba wa taifa Mwalimu Nyerere na kumpa maua yake kwa dhamira kubwa na waasisi wengine waliokuwa na uzalendo wa kuhakikisha nchi zote za kusini mwa Afrika zinapata uhuru, huku akitaka nchi hizo kwa sasa pamoja na Tanzania kujikomboa kiuchumi kwa kuwaletea wananchi maendeleo na ustawi.
Now, the rest of Africa is free.
Nchi zote za Afrika ziko huru.
What is left?
Kilichobakia ni ukombozi wa kiuchumi.
Economic liberation. We have now to trade.
Kwa sasa tuna tishio la kuongezeka kwa umaskini.
We have now to build better things. We have to send our children to the best of schools.
Ni lazima tuwapeleke watoto kwenye shule nzuri.
Our hospital must be clean and clear and run by our own people who are well trained.
Hospitali zetu lazima ziwe zenye ubora na kuendeshwa na watu wetu wenyewe. Kwa hiyo yanapohitajika mafunzo yoyote, ni lazima tutoe mafunzo hayo.
Wherever the training is needed, we must provide that.
Rais wa Namibia Mbumba akaipongeza kampuni ya Mabibo Bia kwa kupiga hatua kubwa katika kuendelea kuimarisha uhusiano wa biashara na kampuni ya bia ya Namibia NBL, huku akiusifu uongozi wa sasa wa serikali kwa juhudi zake na busara za Mwalimu Nyerere.
We celebrate the courage of Tanzanians. We celebrate the wisdom of Tanzanian leadership, especially that of Mwalimu Julius Nyerere.
Tunafurahia uongozi wa sasa wa serikali na jambo kubwa zaidi, tunasherehekea hekima za Mwalimu Nyerere kwa kuwa kinara wa kuzikomboa nchi za kusini mwa Afrika.
Zambia got its independence. Angola and Mozambique must get their independence. It was done. Then Namibia was the most difficult one.
Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Mmiliki wa kampuni ya Mabibo Bia, Mama Benedicta Rugemalira, akatoa ombi kwa rais wa Namibia kuendelea kuimarisha uhusiano wa biashara kati yao na kampuni ya NBL ambao umedumu kwa miaka mingi sasa.
Our business has been significantly grown,
Biashara yetu imekuwa ikikua miaka hadi miaka. Hii ni kutokana na ushirikiano mzuri uliopo baina yetu na kufanya kazi kwa bidii bila kuchoka na kuifanya Windhoek kuwa mojawapo ya chapa kubwa zinazoongoza Tanzania. Uongozi wako umekuwa kama msingi wa ushirikiano wetu katika kufikia malengo ya mafanikio yetu tunayotarajia hasa kwenye nchi za SADC.
especially in SADC countries.
Baada ya rais wa Namibia Mbumba kufanya ziara ya kutembelea kampuni ya Mabibo Bia Aprili 25 mwaka 2024, siku iliyofuata Ijumaa ya Aprili 26 alikuwa miongoni mwa viongozi wa nchi mbalimbali walioitikia mwaliko wa rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kushiriki maadhimisho ya sikukuu ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar yaliyofanyika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na kwa nukta hiyo ndiyo tumefikia tamati ya makala haya. Hadi wakati mwingine, kujikomboa kiuchumi iwe ndio wimbo vinywani mwetu.